Wazima, nimefurahi kuwakuta mna afya tele. Kama nilivyosema, nitazidi kuja na uongozi wa kanisa, askofu wangu na yeye niko naye hapa, na katibu na masibu tuko nao mahala hapa, na wao hawatakomea na wala hawataishia hapa, watazidi kuja na watazidi kuwakumbuka. Kama mnakumbuka, kuna neno moja amezungumza baba hapa, amesema muwe watiifu, mheshimu baba yenu na mama yenu, na ili mpate kuwa na heri ya siku nyingi. Na siku ile niliwakumbusha na niliwaambia, kama mnakumbuka vizuri, niliwakumbusha na nadhani mtaendelea kutii na mtaendelea kutekeleza yale yote ambayo hata wazazi wenu hawa walezi wanazidi kuwafundisha, mzidi kuyaweka kichwani, muwe ni watoto wazuri na mfike mbali kama wengine walivyotangulia kusema kwa awali, na sisi tutaendelea kuwaombea na tutazidi kufika hapa, maana tayari na nyinyi na saizi ninyi ni familia. Na ni kweli kama wengine walivyosema hapa, manake ni mwingine mtoto hajaifika, lakini kwa sababu amefika siku ya leo amejionea kwamba watoto wanaishi katika mazingira gani, na sio ninyi tu, manake kama siku ile nilipokuja babu ulisema kwamba kuna wengine wametoka mahala hapa na wengine wanakukumbuka, wengine hawakukumbuki. Kwa hiyo wewe endelea kupokea hivyo hivyo, yaani wanaokukumbuka waendelee kukumbuka, ambao hawakukumbuki basi, lakini wewe kikubwa fanyeje? Umenawa. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana na Mungu awabariki. Mzidi kuwa na heri ya miaka mingi, mzidi kuwa ni watoto wazuri. Asanteni sana.
Asante. Asante. Sasa mkurugenzi pamoja na mama yetu mlezi, sisi tuwe na maneno.